Chumba cha kuhifadhi matatizo ya Simba kimejaa, kimefula.
Kimefula.
Kwa kikifula kile mambo yanakuwa mengi.
Neno moja kwa mashabiki wenzio wa Simba kuelekea msimu ndio umeshaanza tayari.
Yanga bingwa.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Yanga bingwa.
Wewe ni GSM.
Ah, mimi sio GSM, sio GSM akisema sikamaliza. Akitokea mchezaji mwingine atakayekuwa na kiwango bora zaidi ya Mpanzu, mimi nakupa milioni 10 pale Simba.
Akitokea.
Akitokea msimu huu. Kwa sababu gani? Simba ni ya mwaka jana, na ile Simba ikikutana na refa aliyonyoka tutoboi.
Kwa mantiki hata mchezo wa Jumamosi unaona kabisa mnapoteza.
Kama refa atanyoka,
Ila refa asiponyoka,
Simba tunashinda.
Akinyoka
Tumefungwa.
Mlifika finali.
Marefa alikuwa na makona kona, VAR zilikuwa zifanyi kazi, mara zinazimwa, kalienda kakarudi.
Ni lini utaona Simba nzuri?
Baada ya misimu minne.
Ndio utaiona Simba nzuri. Maana kuna mtu atabadilika kutoka Mo kuja mwingine.
Atabadilika kwanza Mangungu, atakuja kiongozi mwingine ambaye atampressure Mo. Ataweza kuhoji bodi ya wakurugenzi kwa nini mwenyekiti anatoka upande wa mwekezaji. Mambo yaani akipatikana huyo mwenyekiti, Simba bingwa.
Umekuwa Simba muda mrefu sana. Kiongozi gani ambao ukimwangalia unatamani sana awe siku mwenyekiti wa Simba?
Pale. Katika wale waliokuwepo
Ndani ya Simba kwa unavyofahamu au bado huoni?
wale Sioni.
Kwa mantiki wa Simba itakuwa nzuri milele na milele.
Kwani imekuwa nzuri lini? Mimi kwanza nimeanza Simba, nisikilize nikwambie, Simba ilikuwa nzuri kipindi ambacho Yanga hawako vizuri. Yaani uimara wa Simba uliletwa na Yanga mbovu. Yanga alivyojipata Simba si ile pale imedrop.
Ipo siku labda Yanga nao wanaweza wakapoteana.
Aha, kwa hiyo ili Simba awe vizuri ni Yanga apotee. So Simba akashindane na Yanga. Yaani Yanga awe vizuri, Simba awe vizuri, alafu Simba hawezi kumbiti Yanga. Uongo, watu wewe hawezi wale watu.
Tunaona timu nyingi Mchome, Azam yuko vizuri, Singida Black Stars yuko vizuri. Kwa nini unamwangalia Yanga ndo anaweza kumbiti Simba, lakini sasa hivi unaona kila timu kifinancial wako vizuri vizuri kiasi.
Singida ana uwezo wa kuifunga Simba home and away kama refa atanyoka.
Singida hii ya Wakongo kina Chama.
Ubaya ubwela. Ukiwa hamna mambo ya ubaya ubwela, Singida tutoboi.
Kumbe mlikuwa mna maana kuja na ubaya ubwela.
Ubaya ubwela sikunua marefa tu, kuna kingine. Marefa tu wale njaa kali. Na najiuliza bodi ya ligi sio wanawalipa hela kidogo, I don't know kwa kweli.
Watu wanasema semaji lenu la CAF kila siku anazidi kunyong'onyea. Tulimuona katika uwanja Benjamin Mkapa nao ulimuona alinyong'onyea kweli kweli.
Alisema tuwezi kuvaa jezi mpya afu tukafungwa na Yanga. Anaongea.
Sasa mbona nini unanichanganya wewe unafurahia Mchome?
Anachekesha, yani anachokiongea na kinachotokea uwanjani tofauti, anagundu.
Kuna anastahili kuapisha.
Aondoke tu. Msemaji hujui hata, unajua sikiza kwambie, usemaji sio kuimba kutuimbia imbia taarabu, kutupa tupa mipasho. Unapokuwa msemaji hakikisha unaizungumzia timu yako unayoiona.
Kwa hiyo hichi ambacho anafanya Ally Kamwe, nyinyi mnaskani jezi, wenzao wanaskani wanapata matokeo.
Kipi bora? Kuskani jezi ikasoma Diadora na wanaoskani matokeo, nani bora?
Wanaoskani matokeo. Siku nilisahau kuuliza kitu kimoja. Tuliona msanii Leonardo aliperform pale, lakini mashabiki wa Simba mkamjia juu sana. Kosa lake ni nini?
Utani. Unajua sasa hivi mashabiki wa Simba tuna hasira sana.
Hamtaki utani sasa hivi?
Utani kidogo unajaa moyo unashafura. Yaani ile unajua moyo una vyumba vinne. Una ventricle ya kushoto, una ventricle ya kulia, una auricle ya kushoto na auricle ya kulia. Sasa vile vyumba Mungu amevigawa kwa matumizi. Sasa kuna chumba kimoja ventricle ya kulia kazi yake ni kuhifadhi maumivu, kuhifadhi matatizo, kuhifadhi lawama na uchungu. Misimu minne kile chumba kimejaa. Kwa likitokea jipya linatoka.
Tumeona mara kadhaa mnabeba majeneza, mnavalisha jezi ya njano na nao uwanjani. Lakini shela la Leonardo likiandikwa jina la nani mdhamini wenu Ambaruti, watu mapovu yakawa kama ya Mchome.
Yale ni maneno tu ya kawaida. Sema kile chumba cha kuhifadhi matatizo ya Simba kimejaa.
Kimefula.
Kimefula. Kwa kikifula kile mambo yanakuwa mengi.
Neno moja kwa mashabiki wenzio wa Simba kuelekea msimu ndio umeshaanza tayari.
Yanga bingwa.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Yanga bingwa.
Wewe ni GSM?
Mimi sio GSM, kwani sio GSM akisema sikamaliza.